Wasanii wa muziki wa dansi Nguza Viking na mwanaye Papii Kocha wamewaambia mashabiki wao watarajie vitu vizuri kutoka kwao kutokana na maandalizi wanayofanya ili kurudi tena katika fani hiyo. Wasanii hao wamezungumza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati walipotembelea studio za kurekodi muziki ziitwazo Wanene zilizopo jijini Dar es Salaam wakiwa na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza ili kujionea tasnia ya muziki ilikofika kwa sasa na kujua wapi pa kuanzia. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika studio za Wanene Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kwa mara ya kwanza msanii Nguza Viking pamoja na mwanae Papii Kocha wameweza kuzungumza na vyombo vya habari tangu wapate msamaha kutoka gerezani siku ya 9 Disemba, na wameweza kuzungumzia kazi yao ya muziki baada ya kutoka gerezani, nini ambacho wanatarajiwa kufanya kwa sasa.
Najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea, nakomba dada Salima wangu unisamee. Minajuta Sali wangu, nimejua kosa langu ma. Mimi ni msanii na ni mwanamuziki, naweza nikapiga muziki wa aina yoyote. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri tu, naweza nikasema hivyo.
Baada ya shooting na recording tutaangalia namna matokeo yake, lakini hatakuwa tena utaratibu wa kupiga kila siku hapa.
Na tunahakikisha kwamba tutawasaidia kwa yani nia yote ambayo tunaweza kuwasaidia. Kwa bado tutakaa nao, kuna mipango ambayo tunapanga na watu wasubiri tu kwa kazi nzuri.
Safari ya kufika katika studio hizi iliongozwa na naibu waziri wa habari, sanaa na michezo Juliana Shonza, ambaye amesema serikali imeona ni vyema kuwaunga mkono wasanii hao kwa kuwakutanisha na wadau wengine wa muziki.
Wanahitaji support kwa sababu ni watu ambao kwa kipindi kirefu walikuwa hawapo kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo mtu anaporudi vitu vingi sana vinakuwa vipya, vimekwisha kubadilika. Kwa hiyo nikaona ni vyema niweze kukutana nao, waweze kunieleza mipango yao, na niseme kwamba wamenieleza kwamba wana mipango mizuri, lakini mpango mmoja wapo kwanza ni kuweza kurudi kwenye tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo namna ya kumsupport mtu ni kumpa nyavu. Kwa hiyo mimi nikaona niweze kuwakutanisha na wadau hawa ambao ni wadau wazuri sana wa Wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar.